Wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu makamu wa kwanza wako wa rais Maalim Seif Sharif. Kuna nini? Kwa sababu maneno yamekuwa mengi nje, labda ungetusaidia tu kutokea sawa. Nakushukuru sana mheshimiwa, kila la heri.
Kuhusu hali ya kiafya ya makamu wa kwanza wa rais, niseme tu kwamba mimi ni daktari, bahati nzuri, na ninatambua kwamba maadili ya kidaktari hayataki uzungumze ugonjwa wa mtu hadharani. Haiwezekani kabisa. Kama kuna watu wamefanya hivi, nataka niwaambie kabisa wamekosea. Swala la ugonjwa wa mtu ni kati ya daktari wake na mgonjwa mwenyewe. Haiwezi kuwa tusimame kwenye majukwaa tuzungumzie ugonjwa wa mtu, itakuwa tunakosea. Kwa hivyo mimi siko tayari kuzungumzia ugonjwa wa mtu hapa, si kwa sababu tu mimi daktari, lakini maadili ya kawaida hayatutaki tufanye hivyo. Kwa hivyo nadhani itapokuwa kuna nafasi ya kutoa taarifa na wahusika wenyewe wafanye hivyo, sio sisi, kwa sababu haifai kuzungumzia ugonjwa wa mtu ambaye hajakupa ruhusa ya kufanya hivyo. Ndugu wangu wa Guardian kasema kiasi gani uwajibikaji na uadilifu kwa watumishi wa umma tutatilia mkazo, kama nilivyosema katika maelezo yangu kwamba mimi naamini kwamba hata ufanye nguvu kiasi gani ya kukusanya mapato, ya kuleta mabiashara mbalimbali, kama kuna sehemu mapato yanavuja, unafanya kazi bure. Kwa hivyo mimi ni muumini wa kuziba kwanza yale matundu kwenye ndoo zetu, na maana yake ni kwamba ili tufanye hivyo lazima kila mtu awajibike, kila mtu awe mwadilifu, na wale ambao wanakwenda na kinyume na taratibu tunazozitaka, wao ni wezi, wabadhirifu, wazembe, hao ndo tunaanza nao. Na ndo kama nilivyosema mwanzo, wasidhani kwamba itafika siku halafu tutakuwa tumesahau au tumenyamaza. Hii itaendelea moja kwa moja mpaka tuhakikishe kila mfanyakazi wa serikali anakuwa mwadilifu. Kuwaondosha wasiowajibika na fedha zitarudi vipi? Mimi nasema kwamba kuwajibika watu ni swala la kudumu. Hakuna kipindi ambacho watu watakuwa hawawajibiki wakategemea kwamba ndio itakuwa basi. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko katika utumishi wa umma ajue kwamba atalazimika kuwajibika kwa kipindi chote ambacho mimi nitakuwa madarakani. Lakini fedha za kurudi, kuna watu wamesharudisha fedha. Nimeambiwa na ZAECA katika orodha yao kuna watu wamerudisha fedha. Nilichoagiza ni kwamba mtu aliyerudisha fedha, kama ni kwa makubaliano arudishe alafu asishtakiwe, basi angalau afukuzwe kazi. Huwezi kuwa na mwizi aliyeiba akarudisha ukasema basi aendelee, atakuibia tena. Lakini wale ambao hawajarudisha, hizi fedha zitarudi, wala msiwe na shaka. Kuna watu wanasema unajua, usipofukua makaburi pesa zitarudi vipi? Kuna mambo mawili. Unapokwenda nyuma sana ndio kufukua makaburi, lakini bado kuna kesi za fedha nyingi ziko ZAECA, bado kuna kesi ziko mahakamani. Jaji mkuu pale akasema mahakama ya biashara kuna mabilioni wale ya mambo yanayohusiana na kodi, bado kesi zake hazijaisha. Kwa hiyo nataka wananchi wa Zanzibar wasiwe na wasiwasi. Pale ambapo kuna mtu kachukua fedha za serikali zitarudi. Tume ya kurekebisha sheria imejipanga vipi kuzuia mwingiliano wa sheria kati ya taasisi mbalimbali? Nimemteua juzi tu mwenyekiti mpya na tumeshawapa maelekezo kwamba kazi yao iwe moja tu, kuhakikisha sheria zote zinazopingana, sheria zilizopitwa na wakati, sheria ambazo hazina tija, basi wawe wanaelekeza serikali tupeleke mabadiliko. Kwa hiyo hili mfano uliotolea la kwamba kuna sheria inasema dustbin iwepo na nyingine haipo, hili ni jambo ambalo kwa sasa, kwa wakati tuliokuwa nao, tunaotaka mji uwe safi, hili jambo lazima liwekwe katika sheria zote ili kuondoa ule mgongano, na hili tutalifanyia kazi. Maslahi mapya kwa wafanyakazi tukiwa tumeongeza mapato. Tunazungumzia sasa hivi ni miezi mitatu tu. Lazima tupewe muda zaidi wa kuongeza vya kutosha. Kwa sababu nitakwambieni, serikali ya awamu ya 7 iliweza kuongeza mapato ya kima cha chini kutoka pale walipokuwepo mpaka shilingi 300,000 kama kima cha chini. Baada ya pale ilikuwa next stage ni wafanyakazi wa kati kabla ya wale wa juu. Corona ikapiga, uwezo wetu ukapungua. Kwa hiyo tukirudi katika uchumi ule wa kawaida baada ya corona, Watu tunaowalenga kuwaongezea sasa mambo ya mishahara ni lile grupu la kati, kwa sababu grupu la chini serikali ya awamu ya saba ilishakamilisha. Bwana Abubakar anasema utaratibu wa kutoa huduma kwa dola za Kimarekani. Sio Abubakar, Abdallah. Hapa Tanzania na Zanzibar hakuna sheria inayomlazimisha mtu kutoa huduma yoyote kwa dola. Unatakiwa utoe kwa shilingi, na kama una dola unataka mwenyewe kwa hiari yako is another issue, lakini hutakiwi ulazimishwe kupewa huduma kwa dola. Na kwa maana hiyo kama kuna watu wanafanya hivi, basi hili tutaliangalia tuone ni kwa nini iwe hivyo. Watu wanaohodhi ardhi bila kuzitumia, hili nimeshaliona, nimeshaituma timu iangalie watu wote, na ni kweli tuna tatizo hili. Unaweza ukaenda mtu anataka kujenga hoteli tu, anapewa hekta 100. Hekta 100 ni eka 250. Hoteli gani hiyo? Nimewaelekeza watu wa Wizara ya Ardhi kwamba tunakosa hata kuwa na benki ya ardhi kwa sababu kuna watu wanahodhi. Hii hekta 100 ingegawiwa hata kwa wawekezaji watatu wanne. Leo akija mtu anasema anataka hoteli, unamwambia nenda sehemu fulani, badala ya kumwambia nenda katafute mwenyewe ununue, watu wanaondoka wanaenda nchi nyingine. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi. Wale wote waliohodhi ardhi hawazitumii lazima zirudi serikalini. Kwa hiyo nawaambia kabisa watu wenye ardhi kubwa wazitumie. Sisi hatuna ugomvi na matumizi. Ugomvi wetu ni watu kushika ardhi bila ya matumizi. Visiwa havina utaratibu wa kukusanya mapato na kulinda mazingira. Nimepewa taarifa kwamba sehemu kubwa ya utalii tunaoshindwa kuitumia vizuri ni visiwa, na viko vingi, naambiwa viko 52. Kwa hiyo nimewaambia tupange utaratibu mzuri wa jinsi ya kutumia visiwa. Baadhi ya hivi visiwa vinaweza vikajengwa hoteli, baadhi ya hivi visiwa watu wanaweza wakaenda kutembea na kurudi na kadhalika. Sasa tutahakikisha kwamba mapato yanapatikana. Tutahakikisha kwamba hatuharibu mazingira. Moja ya mambo muhimu katika uchumi wa buluu ni kuweka balance kati ya maendeleo ya kiuchumi na kutoharibu mazingira. Na ndio maana tulisema wakati ule kwamba sehemu za fukwe za bahari kwa ajili ya hoteli zibaki kwa kazi hiyo. Uvuvi uwe na sehemu zake maalum. Yale maeneo ambayo yana coral reefs yatunzwe ili yasiharibiwe. Kwa hiyo uchumi wa bluu una element kubwa sana ya utunzaji wa mazingira, ikiwemo mazingira ya visiwa. Kuna swala la tutahakikisha vipi hapatokei ubadhirifu wa miradi mikubwa hii mipya inayokuja. Kwanza, kama nilivyosema, hii miradi ni ya ubia. Kwa hiyo kuna element ya private sector iko pale. Na mimi naamini kabisa kwamba private sector za siku hizi za watu ambao wanaweza kuwekeza viwango vikubwa kama hivi, moja ya mambo ambayo kwao ni muhimu sana ni corporate governance. Hawawezi kukubali watu wawe wanaibaiba au hakuna utaratibu mzuri. Lakini serikali kwa upande wake kama mbia, tutaweka watu madhubuti kwenye bodi hizi. Tumekuwa tuna tabia ya kuweka watu kwa urafiki kwenye bodi. Unakuta bodi ya bandari au bodi ya PBZ anawekwa mtu hana idea kuhusu mambo ya fedha. Sasa ule urafiki ule, na hii nimewaambia mawaziri kabisa kwamba kuanzia sasa hatuwezi kutengeneza bodi dhaifu, kwa sababu ndio serikali inapopoteza mapato. Kwa hiyo kwenye miradi hii mipya tutakuwa tuna bodi, kuna watu kwenye bodi zile tutakuwa tuna watu madhubuti. Na hata kama tutashindwa kuwasource hapa tutawatafuta popote pale, lakini maslahi ya serikali lazima yatunzwe. Kuhusu tutadumisha vipi umoja wa Wazanzibari, mimi nataka niseme kwamba kwa kuwa tumeanza vizuri, tumeanza kwa kukubaliana sisi wenyewe, hakuja mtu kutoka nje kutupatanisha wala nini, tumekaa sisi wenyewe tukapatana. Na mimi nafurahi kwamba mimi kwa upande wangu nimekuwa nawaeleza watu wa chama changu kwamba tuendeleze huu umoja. Na wenzetu wa ACT Wazalendo nawasikia katika mikutano yao wanazungumza, wanahubiri umoja. Sina shaka hata kidogo kwamba wananchi wakianza kuona maendeleo yanapatikana kwa sababu hatuna vurugu, wataendeleza huu umoja.
Wazanzibari wanachohitaji sasa hivi sio tena malumbano ya kisiasa yasiyokuwa na tija. Wanahitaji kuona maendeleo katika nchi yao. Na huko ndio tunapotaka kwenda. Na tukianza haya maendeleo, watu watakuwa na kazi ya kufanya, hawakai vijiweni kuzungumza siasa siku nzima. Kuhusu mikakati ya uchumi wa bluu kwamba hauleti uharibifu wa mazingira, nadhani hili nimeshalizungumzia kwamba moja ya element muhimu sana katika uchumi wa bluu ni kulinda mazingira, hususan mazingira ya bahari. Kwa sababu nilivyokuwa nafanya kampeni niliona kuna migongano, wavuvi na wenye hoteli wanagombana. Nilikuwa naona kabisa yale kuna sehemu kuna coral reefs zile, wavuvi wanaenda kuvua pale pale. Sasa hivi niliwaambia kwamba tukiingia madarakani tutahakikisha tunawapa vyombo vya kisasa wale wavuvi, wasivue kwenye maji haya madogo, waende maji makubwa, kwa sababu watapata tija zaidi, lakini tutalinda mazingira. Huwezi kwenda kuvua kwenye mazalia ya samaki. Na vile vile wasikae mbele ya zile fukwe ambazo zinatumika kiutalii. Kwa hiyo moja ya element kubwa ya uchumi wa bluu ni kulinda mazingira. Unawavuta vipi diaspora, wale ndugu wa Tanzania waliokuwa nje ya nchi? Mimi hao nimeshazungumza nao, bahati nzuri nilikutana nao, nikazungumza nao, nikawaambia mtu yoyote Mtanzania yoyote anayeweza kuja kuwekeza nchini aje haraka, tutafanya mazingira yawe rafiki sana, tunataka uwekezaji wa watu wetu hapa nchini. Lakini nilisema vile vile wale ambao hawana uwezo wa kuwekeza lakini wana ujuzi ambao wanaweza kutusaidia katika uchumi wetu mpya huu mkubwa, tunawahitaji. Warudi nyumbani, watatusaidia. Tunahitaji mameneja wa kila aina. Tunahitaji madaktari kwa hospitali zetu mpya tutakazozijenga za rufaa. Tunahitaji walimu wa sayansi na hisabati. Tunahitaji alimradi watu wengi sana wenye ujuzi warudi Zanzibar. Kwa hiyo ninapenda kupitia kwenu niwaambie tena wananchi wa Tanzania waliokuwa nje ya nchi au tunawaita diaspora kwamba mikono yetu iko wazi, tuko tayari kuwapokea kwa uwekezaji au kuhudumia kufanya kazi katika serikali.